Ningependa kujua wakati Rais Uhuru Kenyatta alitoa curfew, alisema hakuna tena curfew, hakuna tena lockdown.
Mm. Mm. Mm.
Curfew ipo lakini lockdown hakuna, kuwa mimi naweza kwenda Kwale, naweza kwenda wapi, na wakatoa makataa ya kuwa nyumba za ibada zifunguliwe, lakini kuwe na masharti ya kuwa misikiti wanaingia watu 100 tu, wazee na watoto below 13 years wasiingie.
Iko. Mm. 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 Sana sana sana
Ikashika kuwe na 1 meter distance, ndio, na pia kule chooni kule watu wa kutawadhia, mtu ukija msikitini unakuja na udhu wako.
sana sana eh, sana sana
Kwa ufahamu wangu ama kwa unajua wanahabari sisi ni wasambazaji, tunachunguza sana.
sana
Nimechunguza, nimejua kuna mahala kwengine misikiti imefunguliwa,
kweli sana sana
misikiti imefunguliwa, nyumba za ibada wengine zinaendelea, lakini ukija hapa kwetu mjini Mombasa, misikiti yote mikubwa ninayoijua, si Baluchi, si wapi, Julai, misikiti haijafunguliwa.
naendelea kweli mm, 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 kweli
Kwa nini?
mm.
Na muda unaenda na tunafaa tuombe Mungu. Na hii sasa, wewe kama mkubwa anajua wa mashirika ama shirika hili la kimya, kwa nini misikiti babangu haijafunguliwa watu wakaenda kuswali?
Eh, eh, mm, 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 kweli
Ni kuwa wakuu wetu wa dini ya Kiislamu wa Mombasa hawatambui, yani hayo masharti wamesema sisi hatuyatambui haya, hatuyataki.
mm, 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 mm.
Heri watu waendelee kuswali nyumbani kuliko misikiti ifunguliwe. Ama ni vipi? Hatuelewi.
Kwa hakikatan na dadangu Fatma Bidu, nafikiri swala hili ni swala nyeti, swala nyeti, swala gumu, swala lina mambo mengi na linataka muda kuzungumziwa na muda umekwisha.
Kifupi kaka, kwa kifupi, najua nimechoka, lakini fupi tu.
Kwa kifupi make wanchokoza, naona wanchokoza. Nafikiri mimi nimeweza kutoka katika vyombo vya habari mara nyingi kuzungumzia hili swala, mara nyingi tu sana nimezungumzia, lakini watu wajua kuna kuzungumza na kuna kufahamika na kuna kuelewa. Tatizo hapa ni watu kuelewa. Tumezungumza, tumefahamika, lakini kuelewa ndio hutaki kuelewa, wala hutaelewa.
Mimi leo nitaelewa.
Tatizo ile shaona. Kwa hivyo swala hili la ufunguzi wa nyumba za ibada haswa ndani ya mji wetu Mombasa, wallahi billahi, ni tatizo kubwa sana. Na si tatizo kwa sababu twataka liwe tatizo, na si tatizo ikiwa hataki liwe tatizo. Sababu saa hizi ukiangalia swala hili, swala dogo tu, ni sheria zimetolewa na jopo kazi la kitaifa dhidi ya watu kufuata masharti, na swala hili limezungumziwa na baadhi ya viongozi wa dini, lakini kumeingizwa siasa nyingi, siasa zimekuwa nyingi, kasumba nyingi, ubabe mwingi, elimu nyingi. Kila mmoja mtu ni msomi kushinda mwingine, kila mmoja ni mbabe kushinda mwingine. Hili ndilo tatizo la sisi wa watu wa Mombasa. Langu tu mimi ambayo naomba viongozi wasomi wa dini wa Mombasa, nyinyi ikiwa mtakuwa mnakosa nidhamu na heshima, sisi ambao ni wadogo mwatuelekeza wapi? Kuna Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya, SUPKEM, lazima liheshimiwe. CIPK lazima watu waheshimu. Kuna KEMNAC lazima waheshimu. Hawa ni mashirika kama kwamba yanajulikana, lakini kwa nini kila uchao inakuwa kila mmoja mtu yazungumzia anavyoelewa yeye? Malumbano, matusi, hakuna heshima. Wale maamuman kina Abubakar na kina Fatma Bidu wataelewa vile namna gani? Sheria ziko very clear. Hakuna mimi ni SUPKEM pia, lakini ukiangalia wenzetu wa Baraza Kuu la Waislamu CIPK, kila siku wao wanakashifu. Sisi tunajaribu kupeana elimu kwa ndugu zetu wa Kiislamu namna gani watakiwa wafungue nyumba za ibada kwa mujibu wa sheria na guidelines za serikali. Huko CIPK nao wanachochea raia, wanachochea mujtama kwamba SUPKEM wamekuja na sheria. Sisi tunatoa sheria zetu za kibinafsi. Sheria ni za Wizara ya Afya na serikali. Sisi ni kutekeleza, kuziimplement, kuzungumzia. Alafu jamani, hii sheria tumeambiwa kwamba kuna nafasi ya kuzizungumza, lakini wame exaggerate. Wajua sheria hizi ni za SUPKEM, wanakashifu watu, wanapotosha watu. Sheria hizi jamani si za SUPKEM. Sheria hizi zimetolewa na Wizara ya Afya na serikali ya Kenya na jopo kazi. Kwa hiyo jamani, umaarufu dhidi ya kutumia COVID-19 na SUPKEM tuache.
Hii naongea kwa hasira saizi hapa kwa idhaa, samahani kuzungumza kwa nazungumza na hisia. Supreme Council lazima iheshimiwe. Supreme Council ni umbrella body ya mashirika yote ya Kiislamu. Supreme Council iko na mandate ya kuzungumzia kwa niaba ya Uislamu. Supreme Council ina haki ya kufanya kazi na mtu yoyote, aidha ni serikali ya gatuzi, ya serikali ya kitaifa, jamii na taasisi. Lakini wale wachache ambao wana tofauti zao za kibinafsi, sipendi nitaje jina, yajijua ni nani. Ndugu zetu Baraza la Maimamu CIPK ni ndugu zetu, tufanya nao kazi pamoja mashinani, lakini kuna baadhi ya viongozi, na mimi nilisema kwamba sitaki mimi nianze kutoa aibu za CIPK. Mimi Khamis Mwaguzo nimefanya kazi na CIPK wakati nikiwa kijana barobaro katika youth department. Kama ni maovu ya CIPK mbona nayajua? Kama ni ujinga wa CIPK mbona naufahamu? Hakuna siku hata moja mimi nimesimama nikazungumza ubaya wa CIPK. Lakini ikiwa wataka tuzungumzie ubaya wa CIPK na baraza, tutazungumza. Kwa hivyo masuala haya nafikiri yako very clear, yanajulikana, sheria zimetolewa, na tukasema kwamba tarehe 14 ambayo ni Jumanne nyumba za ibada zifunguliwe na sheria ambazo kwamba zimewekwa zifuatwe. Hakuna aliyeongeza wala aliyepunguza, na bado dialogue za mazungumzo kwa zile sheria ambazo ni ngumu, kuna nafasi ya kuzungumzia na watu wasaidiane. Kwa misikiti ambao hali zao si nzuri, kuna mikakati ya kaunti ya wafadhili kusaidia wale ambao hawawezi kutekeleza yale masharti.